WilliamRuto imeapa kusonga mbele na mradi wa ujenzi wa nyumba nafuu ambapo kila mwajiriwa atalazimika kukatwa asilimia 3 ya mshahara wake licha ya pingamizi kutoka kwa upinzani, walimu wa muungano na waajiri na baadhi ya mashirika ya kijamii. Akipigia upatu mradi huo ambao ni moja ya ahadi kuu za serikali ya WilliamRuto, katibu mkuu katika wizara ya ujenzi Charles Hinga amesema mradi huo utawafaidi Wakenya kupata makao bora kwa bei nafuu na kubuni nafasi za ajira. Henry Tende na maelezo zaidi.
Kwa mara nyingine serikali ya Rais WilliamRuto imejipata na kibarua kuelezea ni kwa nini mradi wa nyumba nafuu utakaohitaji kila Mkenya mwajiriwa kukatwa asilimia 3 ya mshahara wake unafaa kutekelezwa. Hii leo katibu mkuu katika wizara ya ujenzi Charles Hinga akitokwa na kijasho kubainisha umuhimu wa mradi huo ambao serikali imesimama kidete lazima utekelezwe licha ya pingamizi zilizopo.
How can you talk about sustainability unless it is just theoretical when you have got such high income inequalities and mushrooming slums in a country? How sustainable is that? You see, today, this country, we have got over 1,400 informal settlements in this country and growing. So how do you talk about sustainability? With that 2050 figure we are talking about, where 50% of our population will be living in our urban areas, where do you think they're going to live? The do nothing strategy, which is what a lot of people are saying, government must not get involved. How is it going to prevent this country being one big informal settlement?
Charles Hinga anahoji mradi wa nyumba nafuu uliafikiwa baada ya serikali kufanya utafiti wa kina katika mataifa ambayo tayari yamekumbatia mradi huo.
Our solution is not a solution that is just crazy we thought about. We went to benchmark. We went to Singapore. We went to Mexico. We went to Brazil. We went to Nigeria. We went to China. Many different places. And some of them we went to benchmark so that we know how not to do it. Because some of them, they have failed. What did they do? They said, let's save together. And that is a principle that most of us understand here because you belong to a chama somewhere or a sacco somewhere. So let's save together. And they did. And they told the employer, you save this, the employee will save that.
Wakenya watakatwa asilimia 3 ya mshahara wao kufadhili ujenzi wa nyumba nafuu iwapo mswada wa bajeti wa mwaka 2023 utapitishwa na bunge. Katibu Hinga akisema hakuna Mkenya atakatwa zaidi ya shilingi 2500.
Conveys to you or confers you a direct right. It's a direct right to you. Why? Because you will either get an affordable unit, which is highly subsidized, or after 7 years, if you don't want it, we give you back your money plus your return.
Serikali imepata pingamizi kutoka kwa upinzani, muungano wa waajiri nchini, walimu na mashirika ya kijamii, wote wakihoji mchango wa asilimia 3 ni mzigo mkubwa kwa wananchi ambao wanapigana na gharama ya juu ya maisha.
That a number of proposed tax measures will have significant negative impact on taxpayers.
Je, mradi huu utafaulu licha ya pingamizi hizi? Henry Tende, Look Up TV.